E bwana, penzi jipya la mwanadada Zari the Boss Lady limezidi kunoga, na japo kwamba watu wanasema maneno mengi sana kwamba yawezekana huyu kijana ambaye Zari yuko naye sasa hivi amepishana naye sana umri.
Sana. Kwamba akawa mdogo sana, watoto wake wale watamwambia nini sijui ni nini, si unajua zile kwamba watamwamkia baba au brother unajua zile.
Yeah, kabisa, na ni kitu ambacho kinazungumzwa sana.
Yeah.
Kama ulikuwa huna story, sasa hivi Zari yuko kule Kampala, au sio?
Kweli.
Yuko kule Uganda na anaonekana kwamba sasa hizi ana bebi mpya. Tumepata hizi nyepesi, na waliotupa nyepesi sio sisi wenyewe tumetoa. Tumetoa nyepesi kutoka kwenye blog za umbea za kule Uganda, au sio?
Kweli, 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 kweli.
Na wao wametupa ripoti kabisa, wamesema mpaka kabisa mpaka unajua wamesema kabisa mpaka hoteli ambayo Zari amekutana na huyu kijana.
Hadi chumba, sio tu hoteli. Yani wanasema walimfuatilia.
Wana,
So unajua Zari akifika kule Uganda ni kama vile yani kaja mgeni ambaye ni star, au sio?
star mkubwa sana
Ya, kwa hiyo yani hawampokei kama mwenyeji wa pale, lakini wanampokea kama star ambaye kaingia pale, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa sana.
Kwa hiyo wanamfuatilia na umemfuatilia, wanasema bwana, huyu jamaa anaitwa Grenade, au sio? Anaitwa Grenade, ni msanii. Ni msanii wa kule Uganda na nini. Sasa wanasema kwamba toka Zari alipoingia pale alionekana yupo naye karibu sana.
Yuko naye unajua hata kwenye video mwanzo tukawa tuone labda ni vijana tu wa mtaani pale wala mwana bang nao na vitu kama hivyo, lakini yani tangu siku ya kwanza kwenye video zote Zari anaonekana anaenda pub, yuko naye, wako kwenye timu fulani hivi, kama kuna jamaa fulani hivi kidogo mnene mnene ambaye ni rafiki yake yule jamaa, unaona.
Amefika pale. Yeah.
Sasa mwanzo tukashindwa kuelewa hii timu ni ya kubeng nayo tu, labda ni wanafamilia, kumbe
Asa hapo hivi wanaendelea wanasema kwamba sasa walipofika pale mara ya kwanza wakaenda kwenye moja kati ya hoteli kubwa bwana.
Sana.
Pale usiku pale nini wakaingia pale.
Jina tunalitunza.
Jina hamna kulitaja jina, si ndivyo?
Kabisa.
Wanasema kwamba unajua wametaja mpaka room ambayo lala. Wanasema na room namba 18A.
Wanasema ni 18A.
Au sio?
Unajua wambea wana data zote.
Yani kila kitu, yani unaweza ukafanya ukahisi labda uko chini ya bahari, kumbe uko juu kabisa huko watu wanakuona tu, mbona jamani tunazo nyaka zote, au sio?
Wanasema jamaa alitangulia kwenye ile chumba, au sio, kwenye ile hoteli, alafu Zari jamaa kwenye akatangulia kwenye ile hoteli, au sio?
Huyu Grenade sasa.
Alafu Zari alikuja akaja bila kusalimia hata wale wa mapokezi.
Tanzania alishababu fulani hivi.
Yani amekuja chap moja kwa moja akanyoka mpaka kwenye chumba husika. Mambo haya wapeo. Mambo haya wakasema akanyoka mpaka kwenye chumba husika, au sio? Sasa kitu ambacho kimekuja kushtua watu ni zile videos. Unajua walionekana kuna video ambazo zilikuwa zinaonekana kabisa, lakini kuna zingine ambazo watu walizinyaka akiwa na kisi, kumbe mambo yalikuwa ni mengi.
Mambo ni mengi bwana. Hii hapa hivi inaonekana walikuwa sehemu fulani hivi ya bahari bahari hivi
Beach fulani hivi.
wanakula burudani kule na nini, unajua. Si unajua ziwa Victoria limefika hadi kule. Kwa hiyo inawezekana walienda ufukweni kidogo kwenda kula bata kule.
Kweni huko. Of course hata kwenye video moja hivi Zari ameonekana akiwa anaimba nyimbo fulani hivi ya Kiuganda, au sio? Sijui hata Uganda sijui anatumia lugha gani, lakini ni nyimbo fulani hivi ambayo wanatumia anaimba nyimbo fulani hivi ya kwa lugha ya kikwao.
Ya Kiganda hivyo hivyo.
Nyimbo fulani hivi kali kweli, akiwa anacheza cheza akaonekana yuko ufukweni mwa bahari yuko ufukweni, si ndivyo?
Alafu yuko na yule jamaa.
Kwa hiyo inaonekana kwamba jamaa yuko naye karibu sana sasa hivi.
Sana. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba huyu jamaa kamposti bwana. Kamposti kwenye Insta story, akaona haitosha mposti tena kwenye Instagram yake.
Bwana bwana.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba penzi limenoga. Alafu pale hivi, alafu pale kwenye Insta story pale akaweka wimbo wa Justin Bieber pale kwamba Yummy ule, au sio?
Limeanza kunoga sana. Wimbo wa Yummy, nyimbo ya mahaba.
Wimbo fulani hivi wa mahaba, alafu Zari anaonekana pale ipo anacheza cheza, au sio?
Anacheza cheza hivi, yani ni nyimbo fulani yani unajua ni kwamba ile nyimbo ile ni video ambayo ilirekodi ya Zari mwanzoni, si ndivyo?
Yani raha hivi anajua.
Kwa jamaa akaingiza kwenye application akaiwekea nyimbo ya Justin Bieber kuonyesha kwamba yeye ana mahaba na Zari.
Kweli.
Kwa ni kitu ambacho watu imekuwa hivi tena baada ya King Bae yule pale Anthony yule Cedric yule, si ndivyo?
Kweli.
Kwa penzi sasa hivi unajua yule jamaa alikuwa watu wanamattack sana.
Kwamba sijui issue zile za kishoga shoga na nini, si unajua kwamba anajihusisha na masuala sijui ya ushoga, alafu akaonekana pia na kale kajamaa kale karafiki kake kale, watu au jamaa au kuna mengine hapo.
Kwa hiyo kale kake vipi? Alafu jamaa alikuwa anampiga madongo Zari. Kwa hiyo ikaonekana hapa sio hapa. Inaonekana
Alafu unajua Zari ni muda mrefu sasa hivi yupo single.
sana.
Yaani Sijui ni nini ambacho kilitokea hapo katikati, lakini aliacha kabisa kujihusisha masuala sija kupost wanaume.
Hamna.
Hapana kabisa. Watu wakaanza kusema kwamba Zari yupo single bwana, na inapendeza endapo akiendelea kukaa single hivi hivi.
Lakini hawezi mwanamke, unajua mwanamke hawezi.
Kweli.
Mwanamke akae single hivi hivi. Ni kitu ambacho ni kigumu, afu ukiangalia mwanamke mwenyewe Zari, au sio? Pesa anazo, kwanza ni mzuri, au sio? Mrembo nini?
Wanaume wengi wanamsumbua.
Wanaume wengi wanamsumbua, si ndivyo? Kwa hiyo kukaa hivi tu peke yake peke yake inakuwa sio kitu kirahisi.
Alafu sema Zari si kwamba labda alikuwa peke yake. Mimi naweza nikasema hakuwa peke yake, sema tu alikuwa katika mahusiano lakini haonyeshi.
Alikuwa haonyeshi. Haonyeshi.
Sababu Zari hawezi bwana kukaa. Kweli kweli. Au skendo za kina Peter, wakina nani, King Bai sijui wakina Cedric, wote hao kweli wanyamaze tu.
Watu wote. Unajua watu wengi sana wanamsema Zari, wanasema unajua kikubwa ambacho anakifanya Zari ni kwamba yeye mahusiano yake unajua hawezagi kuweka private kwa muda mrefu.
Kweli.
Anaweka private lakini muda ukifika yani unashangaa, yani kama vile anakuwa hajisikii vizuri kabisa mpaka aonyeshe.
Sema kashazoea hivyo.
Kabisa.
Yaani maisha yake ameshaweka sana mitandaoni ya.
Mitandaoni.
Kwa hiyo hawezi akafanya kitu pasipo kuonesha watu kwamba bwana kuna hiki na hiki kinaendelea, hiki na hiki. Unajua hapa Tanzania kuna watu wengi sana ambao wanamfuatilia, au sio? Na yeye ameshajua kwamba yani hamna watu ambao wanamsupport katika swala zima la mitandao kama Tanzania.
Kabisa. Kabisa. Zari anafuatiliwa sana. Sasa hili la huyo kijana ndo limezua gumzo kwa sababu watu wanamwangalia dogo wanasema yani dogo mwenyewe ukimwangalia kama mtoto wake, yani kama Pinto vile. Wengine wakasema kwamba hivi huyo mtoto akikaa naye mfano ndo anampeleka kule kwao, au sio? Anampeleka kule South Africa. Kina Pinto pale, Pinto anaweza akamwambiaje, anamsalimiaje, yani anamwambia
Na hizi Pinto watu tunaambia, oya, wewe sikiliza mwanangu nikwambie toka huko.
wewe jamaa wewe angalia, yani angalia hapo, huyu ni mama yetu. Unajua mambo haya. Mama yetu.
Unajua watu wanasema kwamba huyu jamaa umri wake tunalingana na Diamond.
Inawezekana, unajua watu wengine.
Lakini wale watoto wa Zari walimkubali sana Diamond. Yaani hamna tena kijana ambaye nadhani watamkubali sana kama ambavyo walimkubali Diamond.
Yeah. Unajua Diamond alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwanza alikuwa anaonyesha mapenzi sana kwa wale watoto bila kuwabagua na nini, unajua ndio maana hata kipindi kile ulikuwa unaona kabisa wanaimba nyimbo ya Diamond na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni issue fulani hivi ambayo Diamond wao walimkubali kwanza, si ndivyo? Kama msanii, lakini pia Zari pia alikuwa anamkubali sana jamaa, si ndivyo? Kwa hiyo yale mapenzi yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba kweli hawa watu mapenzi yanaiva.
Wanakubaliana.
Alafu watoto pia kipindi kile walikuwa wadogo sana. Unajua watoto sasa hivi wamekuwa
Kweli. Yeah, wanajua sasa hivi, yani wanajua mema na mabaya.
kabisa.
Hata mahusiano ya mapenzi na wenyewe wanayajua.
Yeah.
Kwa hiyo yani lazima kuwepo na mipaka, yani mama kama mama unapo date na mtu lazima angalie.
Wanaangalia nao wanajua, unajua wanajua kabisa kila kitu kwa sababu hata sasa hivi wana smartphone zao, si ndivyo?
Kweli.
Kama unakumbuka ilikuwa ni kama miezi mingapi iliyopita Zari aliweza kuwanunulia simu iPhone 11 kila mtoto, au sio?
Baada ya kumwambia kwamba oh, Zari bwana, wewe una pesa ya kununua iPhone 11, unang'ang'ania tu Samsung kila siku.
Akawanunulia watoto watano wote.
Akasema mbona hizi simu ni za watoto.
Nunua zote.
Akanunua zote 5 milioni kama sijui ngapi sijui.
Tano, nunulia watoto wote. Zaidi ya milioni 15 huko, kwa sababu unajua iPhone 11 ni zaidi ya milioni kama milioni 3 kuna maneno, si ndivyo?
Kwa hiyo watoto, maana watoto watano milioni kama 15 na ushare huko.
Kama 15 huko milioni, au sio? Alafu unawapa watoto na wewe unaendelea kutumia Samsung yako.
Wewe unaendelea kutumia Samsung. Hapo ndo watu wajue kwamba ile Samsung kumbe na madini.
Yeah, anapenda ni mapenzi. Unajua haya mambo bwana nitegemeana wewe unapenda nini. Kwa hiyo watu wanazungumza sana. Mtoto jamaa anaonekana kwamba labda ni mdogo hivi, lakini ukimwangalia pia jamaa anaonekana ni jamaa fulani. Ukimwangalia kwa haraka unaweza kusema kwamba yuko kwenye, yani anafanana fanana kama na jamaa anajulikana kwa jina la Holy Star, au sio? Yani ukimwangalia muonekano wake, mwili wake, yani unakuta yuko na range mule mule.
Kweli. Kweli. Kweli.
Yani unaweza ukasema kwamba yuko kama Holy Star. Kwa hiyo jamaa anaonekana kwamba ni yani age mule mule, hata umri ukimwangalia, lakini kwenye umri kabisa hatujajua, lakini ukiangalia kwa haraka muonekano kama Holy Star hivi, unajua.
Ni sawa Star.
Na hata pigo zake ukiziangalia ni mule mule.
Kweli. Kweli.
Unaona ameonekana video zake zikionekana kwenye ukurasa wake wa Instagram, jamaa anaonekana kwamba anaposti Zari.
Ya, lakini pia nimeona amemposti mpaka Tiwa Savage. Kwa hiyo inaonekana kidogo jamaa ana kajina. Ya, ana jina. Japokuwa ukurasa wake wa Instagram si mkubwa sana kivile, na huyu ni msanii ambaye inaonekana Ni star star kidogo, au sio?
Kabisa.
Ya, na kaustar kidogo kwa sababu alionekana yuko na Tiwa Savage wana bang na nini, unajua zile.
Kwa hiyo ni issue fulani hivi ni kubwa sana sasa hivi, ndio story kubwa. Na wanasema kwamba pia kuna kama msanii mmoja hivi ya jamaa ambaye alikuwa anatoka naye mwanzo. Kwa akasema baada ya jamaa kumpiga chini huyo msanii sasa hivi anaonekana sasa hivi yuko na Zari the Boss Lady. Ndio wanaonekana kama wako pamoja, wana bang kila sehemu, wanatoka wote. Na wanasema kwamba pia hata nyimbo ambayo inasikika kwa huyo jamaa wakati anakuwa na yuko na Zari, sometimes anakuwa anapiga nyimbo zake. Kwa hiyo inaonekana jamaa pia ni kama vile pia anapata promo sasa hivi, jina linakuwa kubwa, unajua?
Yeah, of course, yeah. Unajua Zari ni mtu mkubwa Yeah, kwa hiyo mtu yoyote akionekana yupo naye Zari, lazima watu wamfuatilie.
sana. Sana sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Sisi tumekudondoshea hiyo story ambayo inahusiana na baby mpya wa mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wewe unaweza ukadropisha comment yako chini hapo kutokana na hiyo issue ambayo inamhusu Zari the Boss Lady, lakini pia gonga like na kusubscribe kwa ajili ya update na mastori kibao.